Imekuwa ni siku nyingine tena yenye baraka, siku ambayo nimeendelea kuwa na timu yangu ile ile toka tulipoanza ile siku ya Jumapili ambapo tulikuwa na utangulizi wa Jumamosi na Jumapili, na tukaja siku ya Jumatatu na hatimaye leo Jumanne. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu, mmekuwa mbaraka mkubwa katika kipindi hiki ambapo tunakuwa tukijifunza mada mbalimbali. Mungu aendelee kuwatumia, Mungu aendelee kuwapa afya njema. Na mimi pia nikushukuru na yeye mtazamaji ambao umekuwa mbaraka, ambao unakuwa ukitufuatilia katika vipindi hivi. Ni vipindi ambavyo vinatuongoza katika mada ya Biblia ambapo tunamjifunza Mungu na tunajipata picha ya nini ambacho kitatokea siku zijazo. Jana nilikuacha na kichwa kinachosema kumtambua mnyama sehemu ya kwanza. Na siku ya leo tutaenda kumtambua mnyama. Hii sehemu ya kwanza tutaangalia mnyama ni nani, na yawezekana pia tukajua anapata nguvu zake kutoka wapi. Kwa hiyo ni mada ya pekee ambayo tunaenda kujadili siku ya leo. Ni kualike uweze kuchukua Biblia yako tunapoenda kuanza, kwa kuwa tutajikita katika Ufunuo 13. Ufunuo 13 tutaichambua vizuri, tutaangalia baadhi ya mafungu ambayo yanamtambulisha huyu mnyama pamoja na joka katika hii sehemu ya kwanza. Hebu tuweze kuomba tunapoenda kuanza. Asante Yesu mwema kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, na kuomba kwa ajili ya msikilizaji ambaye amekuwa akitufuatilia tunapoenda kujifunza mambo makuu na makubwa namna hii. Tunakusihi Roho Mtakatifu akawe kiongozi. Yeye pekee tu ndiye anaweza kutufafanulia tuweze kuelewa katika uzuri na usahihi wake. Pasipo wewe Mungu, mada hii yawezekana ikawa ngumu na ikashindwa kueleweka. Asante Yesu kwa kuwa umekubali kujumuika nasi, ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen.
Kumtambua mnyama sehemu ya kwanza. Hebu dada kwanza tupitishe katika angalau mafungu matatu katika Ufunuo 13. Tunaweza tukasoma fungu la kwanza, la pili, hata na la tatu.
Ufunuo 13 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Mstari wa pili, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Asante. Hapo tu panaweza kuwa pametupa picha ya nini ambacho tunaenda kukijadili. Utaiangalia Ufunuo 13 fungu la kwanza na la pili linaanza kwa kuweza kumtambulisha joka. Inajaribu kututambulisha joka ambaye ni shetani kama ambavyo Biblia inamsema, na utaweza kuona pia anaenda mbele anamwongelea mnyama ambaye huyu mnyama anapewa nguvu na huyu joka. Turudi hapa, tayari mambo yameshaanza kuharibika kwa wasikilizaji wanaotufuatilia. Kuna mnyama, kuna joka, mnyama na joka. Bwana Mandago, hebu tupitishe hapa, kwa sababu tayari naona hali ishakuwa sio nzuri juu ya mnyama, juu ya joka. Kuna mwingine ameshachanganyikiwa, joka ni nani na mnyama ni nani? Karibu.
Ya, asante sana. Na kama kuna sehemu inahitaji wasikilizaji wetu pia kutuliza kichwa, kama kuna jambo ulikuwa unafanya, ni vyema kuweka kituo ili twende taratibu, lakini kwa uhakika. Kumtambua mnyama sehemu hii ya kwanza, inawezekana tusimalize yote, lakini utakuwa umeshaanza kugundua tunazungumzia nini hasa katika maandiko haya tuliyoyasoma Ufunuo 13. Sura ya 12 ukirejelea imetaja joka na 13 anarudia joka. Halafu hapa joka anaonekana anampa sasa nguvu na anampa kiti cha enzi.
Ana nguvu. Na ina maana kwa maana hiyo inaonekana joka ni mkubwa kuzidi mnyama.
Ya ndio anayetoa uwezo kwa mnyama. Yaani ukitaka kusoma haraka haraka unaweza ukasema mbona sielewi.
Kuna vitu vingi vitatajwa, utaona sura hii ya 13, mnyama, joka, sanamu, sanamu ya mnyama, unaona hivyo vitu. Lakini sasa twende taratibu, tuguse ambavyo vitatusaidia. Tunazungumza kumtambua mnyama. Ukishamjua mnyama ni rahisi kuepuka na ukawa salama. Tunapozungumza habari ya mnyama kama ilivyoelezwa katika Ufunuo fungu la sura ya 13 mstari wa 12, ni wapeleke tu kwamba ukweli ni kwamba unabii huu ulikwisha kutimizwa miaka mamia iliyopita. Tunazungumza unabii huu ni pale mji mkuu wa Maliki Mrumi Konstantinople alipohamisha hadhi ya mji huu kutoka Rumi hadi Konstantinople ambayo ni Uturuki kwa sasa. Kazi hii aliyoifanya iliacha ombwe na mamlaka kwenye kiti cha enzi cha zamani kabisa au kiti cha Kaisari, jiji la kifalme la Rumi. Hivyo Rumi ya kipagani ikampa mnyama huyo kiti chake au mji mkuu. Unaanza kuona mabadiliko. Ni kana kwamba unaweza kuona mbona kama hakuna uthibitisho. Haya mabadiliko mbona yanazungumza habari ya ufalme tu wa kawaida. Tunapozungumza kuna baadhi ya nukuu, nitasoma neno machache kutoka katika kitabu hiki cha Infinite Importance. Isaac Backus alisema hivi katika hicho kitabu: kwa kuondoa makao ya miliki hadi Konstantinople, Konstantino alitoa nafasi kwa askofu wa Rumi kujiinua juu ya wanadamu wote duniani na juu ya Mungu wa mbinguni. Kitabu hiki ni ukurasa wa 16 kwa watu ambao wanaweza kufuatilia hata mtandaoni, sio maneno ambayo ni utimilifu ambao umerekodiwa pia. Kwa hiyo utaona vile ambavyo kulingana na maelezo haya na historia ya utimilifu wa kipindi hiki, uchambuzi makini unaonyesha kwamba mnyama ambaye ametajwa katika bahari, anayetoka katika bahari, sura ya 13 ya Ufunuo, ni mamlaka ya kidini. Ni mamlaka ya kidini ambayo inaasi na inainuka kutoka Rumi na kuwa mfumo wa ibada wa ulimwengu mzima. Yaani ajenda kubwa, pamoja na kuto kununua sijui na kuuza, hoja itaukusanya ulimwengu wote. Yaani kutakuwa na hoja ya kuwalazimisha watu wafanye ibada kwa uniform. Asiwepo sio anaenda juma ngapi, sio anaenda juma ngapi, itawekwa. Sasa hii sio iliyowekwa na Mungu. Kwa hiyo hata kama wanadamu hawajawahi kuona leo hili, mlijue tu kwamba muda si mwingi kipenga kitapulizwa, mnyama atakayesimamishwa. Tunajadili ni mamlaka ya kidini ambayo itaungana na serikali kuwafanya watu walazimike kuabudu siku moja.
Asante.
Hii ndiyo hoja ya mnyama, na mnyama tunayemzungumza hapa ni, yani kwa lugha rahisi, haitafanyika mahali pengine. Unabii unaonesha sifa zote zinakwenda kuiangukia Rumi ya kidini. Rumi ya kidini. Mamlaka hii ndiyo itakayobeba mahali ambapo Ibilisi anapush. Yaani yeye hawezi kufanya kazi bila kutumia wanadamu au mamlaka za kiserikali. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 13 pamoja na fungu la 3 na la 4, mnyama huyu sio mtu. Yaani mtu aelewe kabisa, na wala sio mnyama wa porini. Wengine mahali fulani wanatafsiri kwamba huyu ni mnyama huyu ni kama simba. Simba kabisa. Hapana. Hii ni lugha ya picha. Tunazungumza ni swala la taasisi, shirika la kidini ambalo limeweka maagizo ya wanadamu mahali pa kweli ya neno la Mungu. Ndio maana kuna tahadhari kubwa ya kujifunza haya mambo itakapokuwa inachukua hatua. Hata hivyo ukifuatilia vizuri utagundua kwamba kuna maandalizi mengi yamefanyika kwa ajili ya kutaka kuunganisha ulimwengu ufanye hichi kitu ambacho si mpango wa Mungu. Kwa mnyama ni taasisi ya kidini au shirika la kidini au mamlaka ya kidini itakayotaka kutoa mahali pa Mungu. Kwa hiyo unapotoa tu mahali pa Mungu, wewe huwezi kuwa Mungu. Hauwezi. Kwa hiyo utakuwa mnyama kwa lugha ya picha, na kwa sababu mamlaka hii inasimamiwa na wanadamu, unaweza ukaona moja kwa moja wanaohusika ni akina nani, kwa sababu wanatoa mahali pa Mungu na wanataka kuwalazimisha wanadamu.
Asante, asante kwa kuweza kutupitisha vizuri, maana watu walipata ukakasi juu ya mnyama pamoja na joka. Bahati nzuri vyote viwili vimeweza kuelezwa vizuri. Bwana Tupele.
Naam.
Tupite hapo hapo katika mnyama.
Asante, nadhani rafiki ameeleza vyema hapa, lakini pia tunapoangalia Ufunuo 13 mstari wa kwanza pia mstari wa 6 anasema huyu mnyama pia akataja maneno ya makufuru. Sasa nilikuwa natafuta nini maana ya kufuru kutoka kwenye maandiko. Tunapoangalia kitabu cha Yohana 10 mstari wa 33, ni Yesu alipoambia wale watu kwamba hamjui mimi ni nani, alikuwepo kabla ya Ibrahim, akijionyesha kwamba yeye mwenyewe ndo alimuongoza Ibrahim. Sasa wakasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya u Mungu. Kuna sheria za Kiyahudi ziliwekwa kwamba mtu akijiweka nafasi ya Mungu kukufuru apigwe mawe mpaka kufa nini? Mpaka kufa. Kwa hivyo tunapata maana ya kwanza ya kukufuru kwamba mtu anayejifanya kuwa kama Mungu au kuchukua nafasi ya Mungu. Lakini pia tunapoangalia Luka 5:21 anasema, basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mwana pekee, Mungu peke yake? Ni wakati mtu alipopooza, aliposhushwa kwa dari, Yesu alisema umesamehewa dhambi zako. Maana alisema imani ya hawa ndugu wamekuponya waliomshusha kwenye dari. Lakini baadaye akasema umesamehewa dhambi zako. Wakaanza kunung'unika, mwanadamu anasemaje mtu amesamehewa dhambi? Sasa tunapoenda kufuatilia, jana mwenzangu hapa ametoa utangulizi kwamba ni mamlaka ya kidini ambayo sasa tuweke mambo sawa. Tunajua kwamba Roman Catholic kuna Wakristo wengi wa kweli wa Mungu. Tunachozungumzia ni taasisi kama taasisi. Ni kweli wapo watakaojua ukweli kile ambacho maandiko yanakizungumzia na watafuata ukweli. Kwa tumjaji mtu kama mtu, ila ni mamlaka ambayo imechukua nyadhifa au maandiko ya kiwanadamu kuweka kwenye nafasi ya Mungu. Ni nani ambaye, ni taasisi gani ya kidini ambayo inaruhusu mtu asamehe dhambi? Tunajua wapo viongozi kutoka Roman Catholic ambao wanasema wao kwa duniani wamechukua nafasi ya nani? Ya Mungu, kama wawakilishi wa Mungu. Maneno gani ya makufuru watu kusamehe dhambi? Ni wapi kwenye maandiko waliposema haya maneno hayapo? Kwa hiyo unabii umeweka hiki sawa, ukitabiri. Maana pia tunaangalia baada ya mwaka wa 538 pale ndipo mamlaka ya upapa imeshika hatamu zaidi mpaka mwaka 1798 tujifunza hivyo alipoenda uhamishoni. Kwa mambo ya kiunabii yameenda vizuri, kwa tunaanza kumtambua mnyama kwamba kumbe ni taasisi kama mwenzangu alivyosema, lakini taasisi gani neno maneno makufuru ninayechukua nafasi ya Mungu ni hawa. Kwa kutambua hivi, sisi na watazamaji wetu tunatambua kile ambacho maandiko yamefanya nini, yamekisema, na tunaonywa kwamba sasa kumbe hatupaswi kusikiza kile ambacho mnyama anakisema, hata iwe ni kwa vita, hata iwe ni kwa kulazimishwa, tufuate maandiko matakatifu. Asante.
Tunaendelea kubarikiwa na kipindi hiki kizuri. Najua una jambo, lakini ngoja nije kwa dada Gwantu kidogo, alafu turudi kwako tunakwenda kuhitimisha.
Mimi nachoweza kusema, tumesikia kweli hizi ambazo zimeongelewa hapa, ni kweli nyingi sana. Na tunaona hapa kwamba kwenye mstari wa 15 kwenye Ufunuo 13 anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hiyo tunaona haya maneno yote ambayo tunayasikia leo pamoja na ufunuo yote ambayo imeelezea hivi, kuna watu ambao tayari wameshaichukua hii kweli wakaiweka katika hali ya kawaida. Wanasema huu ufunuo ukisoma haieleweki kabisa. Inawezekana huyu jamaa baada ya kuchomwa kwenye mafuta akakaa jangwani alichanganyikiwa, alafu akaandika haya maneno, maana ukiyasoma hayaeleweki. Na baada ya hapo hayaongelewi tena. Ukiangalia madhehebu mengi leo hayaongelei sana ufunuo, yani wanagusa mpaka Yuda pale, waraka wa Yuda, alafu wanarudi nyuma. Ufunuo inagusa kidogo sana, yani fungu moja ambalo limechaguliwa, mengine yanaachwa tu. Na sura kama hizi zinakuwa zinapotelea huko ukweli ambao uko ndani ya haya maneno. Na kiukweli Biblia ni ufunuo wa mapenzi ya Mungu, na Mungu anataka tujue kwamba nini kipo mbele yetu katika pambano hili. Lakini kweli kama hizi zikifichwa chini na zikielezewa kuwa vitu vya kawaida, inakuwa ni ngumu sasa kujua kwamba tuko katika pambano lipi na tunapambana kivipi. Na haya mambo ya mnyama, tunaona kwamba hizi mamlaka, tunaona Yesu alivyokuja Alivyosimama na kama kwa nafasi yake na kufanya utume, kazi ya utume pamoja na wanafunzi wake, walikuwa tayari watu kusimama kumhukumu na walikuwa tayari kwamba damu yake imwagike na bila yani imwagike kwa gharama yoyote, hata kama laana ikiwa juu yao.
Mm.
Lakini tunaona sasa baadaye, mbona Rumi wamekuja kusimama, hamna mtu aliyekuwa tayari kusimama hivyo kiasi hicho.
Mm.
Yaani wachache walikuwa wanasimama na walikuwa wanaweza kuuawa kwa sababu ya ukubwa wa hii taasisi. Lakini sasa hii taasisi inaendelea kusimama, imesimama tangu wakati huo na imeweza kuwahukumu watu wengine.
Mm.
Tumeona sasa huyu ndiye mnyama ambaye amepewa hii pumzi sasa, amepuliziwa hii pumzi na joka, sasa ananena na ananena kisawasawa na tunaona hata kwenye fungu la 6 ananena hata dhidi ya Mungu aliye juu, anaendelea kunena.
Mm.
Kwa hiyo hilo ndio.
Asante, naona muda umetukimbia sana, labda nikupe sekunde chache kuhitimisha.
Wakati anayasoma mafungu yanayoonesha makufuru, nikakumbuka wakati fulani ni tukiwa mahali kwenye huduma, tukaalikwa kwa ajili ya sherehe ya binti mmoja aliyekuwa anafanyiwa huduma ya ubarikio, ubarikio.
Mm. Mm.
Basi alinishangaza kitu kimoja, akawa hayupo siku tulipokwenda kumtembelea, lakini basi akatukuta akasema, nilikuwa nimeenda kwa kiongozi wangu kutubu.
Mm. Mm. Mm.
Na kati ya kufuru zilizotajwa hapo katika Luka sura ya 5 aya 21 ni kusamehe dhambi.
Mm. Eh.
Hakuna mwanadamu anaweza kusamehe. Kwa hiyo hii moja kwa moja tunapozungumza katika swala zima la Rumi au mfumo wa utawala wa upapa, kuna hichi kitu kinahitaji kutazama, hata kama tutakichukulia kwamba mtu fulani akajisikia vibaya, lakini ukweli ni kwamba hii ni kufuru kwa mujibu wa maandiko hayo.
Mm. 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 Eh. Ndio tu.
Jambo la pili tuliona ni kujiweka mahali pa Mungu, kwa maana unaposamehe maana yake wewe umekuwa sawa na nani?
Au Mungu eh. Ya Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo hivi ninaangalia Rumi, ninaiona ndiye ambayo katika vitabu vyao wameandika kwamba wana mamlaka hata ya kubadilisha baadhi ya maandiko.
Ya.
Lakini ni msikilizaji, naomba nikukazie tena haya maneno haya, sikuchanganye.
Mm.
Joka ni ibilisi mwenyewe.
Mm.
Mnyama, tunapozungumza mnyama ni swala la mamlaka au taasisi.
Mm.
Alama yake ni siku anayoiweka badala ya ile aliyoweka Mungu, iwe alama na utambulisho wa mamlaka yake.
Mungu.
Asante sana.
Asante kwa sababu kesho tutakuwa na sehemu ya pili, nadhani tutazungumza kwa upana wake zaidi.
Mm.
Leo tukushukuru pia kwa kutufuatilia, japo tumetumia muda mwingi, lakini Mungu aendelee kukubariki.
Mm.
Kesho tutakuwa na sehemu ya pili ya mada yetu kumtambua mnyama, sehemu ya pili.
Mm.
Tunakaribisha maswali, kile ambacho kimekupa utata, hebu kilete tuweze kukijadili, na Biblia iko wazi, itaweza kutujibu na itatusaidia sana kuweza kujifunza.
Mm.
Mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze na kusaidia pale unapojifunza, hasa kitabu cha Ufunuo na Danieli. Tuweze kuomba.
Mm.
Asante Yesu kwa siku nyingine tena, imekuwa njema, imekuwa ni siku ya baraka tulipoenda kujifunza na kujadili mada hii ngumu na ya pekee. Tunakusihi ukarahisishe kwa msikilizaji wetu yale ambayo yamekuwa magumu na yameleta utata kwake, kwa tumeomba ni katika jina la Kristo Yesu, amina.
Amen.
Amen.